Bana poa ndugu yangu.
Uko vizuri kabisa.
Pamoja kabisa.
Kabisa.
Furaha tele yani.
Burudani kabisa.
Mia mia yani. Yaani sisi niongeze 20 sijui.
Walisema ukwaji haunyweki, umenyweka.
Leo kila mmoja wapo unavyoona vijiji vyote misiba.
Sasa tuangalie kule.
Hii misiba ipo aina hizi mbili. Kwa nini amefungwa na Azam wakati washazoea kutikisa mwembe, wakitikisa dodo chini? Leo kila akitikisa hazitikisiki. Kila akitikisa hazitikisiki. Wameanza wao, tukachomoa, tukaweka. Walikataa mara ya kwanza. Mara ya kwanza ligi walianza hivyo hivyo, chwa. Tukachomoa tukaweka. Wakajifanya wamechomoa wakasaidiwa.
Hebu geuka kwanza nyuma huko. Unaona nani huko nyuma? Nyuma geuka kwenye jezi huko.
Mimi Enjoele.
Ah, enjoy.
Enjoele. Chuma hii hapa. Ndio maana nimekwambia chuma yangu hii hapa.
Unamzuka. Unamzuka.
Safari hii sasa tumekuja kimya kimya kama kumnyatia. Unajua mwendo wa kinyonga? Kama tutaki vile.
Sasa
Basi walianza vile vile na mchezaji wao yule chwa.
Sasa fanya hivi. Ally Kamwe anakusikiza, ongea naye. Mtumie salamu kwanza.
Namwambiaje Ally Kamwe?
Sema hajazungumza.
Namwambiaje Ally Kamwe?
Ongea naye ile kule sasa kwenye kamera.
Nasema hivi, ndugu yangu Ally Kamwe, asante kwanza. Asante kwanza. Tena asante sana. Tena asante sana. Namfikishia salamu Feitoto. Mwambie hivi Feitoto nyuma yake mpaka tutakufa naye. Mpaka tutakufa naye. Tupo nyuma yake milele.
Kafanya
Walisema hata shine Azam. Azam mpaka sasa hivi ndio wanaongoza kwa magoli. Hawaelewi kwanza. Kitakwimu timu zake zote alizocheza toka azaliwe, toka Zanzibar huko. Timu mpaka sasa hivi ndio ana mafanikio makubwa Azam. Ana assist nyingi, ana magoli mengi.
Magoli sana Aziz sasa.
Ni huyo sasa, kwani wewe umemuona?
13.
Wewe si umeona dakika za mwisho refa anampa faulo pale? Umeona ile pale kafanyaje? Katafuta minazi iliko.
Kwa Aziz hujamuona?
Taifa hakuna minazi. Hakuna Aziz Ki wala hakuna yule mpiga simu. Unajua mpiga simu wewe?
Ah, Mdathiri.
Akija kwetu pale sikia anapiga simu, mimi simjui nani bwana. Anapiga simu.
Sana piga simu kwenye uwanja wenu ule.
Yule toka yupo kwetu pale kila akipata mpira minazi. Kila akipata mpira minazi. Ametoka hapa anapiga piga simu. Sasa leo alikuwepo ndani. Alikuwepo huyo Ki, alikuwepo na huyo mpiga simu na huyo Gamondi wao ndani uwanjani.
Sawa. Njoo sogea kwangu sasa kwenye chuma yako, njoo kwenye chuma yako.
Chuma hii hapa. Popote utapoiona. Vijiwe vyangu posta mjini.
Wewe mpe kwaju, mpe kwaju huyu.
Abakari Mwidini. Nasema tena Abakari Mwidini enjoy ndio ukoo wangu.
Bwana hivi tutete sasa yule Pacome vipi? Umemuona leo?
Kwa nini unafikiria Pacome mpaka shida nini? Kama unakumbuka mechi ya kwanza.
Chukua kwanza kwaju, chukua kwanza kwaju. Pata burudani mwenyewe.
Kama unakumbuka kama unakumbuka mechi ya kwanza, hivi vitu tumevizoea.
Pia kwanza, pia kwanza huo.
Hivi nyumbani hivi.
Umeza. Ah, vya bure. Mnapiga tu.
Uendi Chamazi, unapofika Chamazi kwanza tulivyokuwa si wa kilimo. Unapofika na tiketi yako pale mlangoni, unapewa kwanza ukwaju, shushia. Punguza jazba, ingia angalia mpira, burudani. Na sisi hao naambia kabisa.
Kwani wao vikitao hamna?
Ndio maana tumewaka wewe mpaka sasa hivi hujui kama omba omba na miaka karibu 800. Mimi toka nazaliwa watu wapo. Lakini mpaka leo uwanja hawana kuja kuomba.
Kabisa.
Sisi tu ni watu wa hisani, sisi tuna busara jamani.
Wanajenga bana, wanajenga bana.
Tuna upendo.
Kabisa kabisa.
Ndio maana tunawakaribisha, tunawakilimu.
Ndio.
Ila midomo.
Ndio. Wana midomo.
Kuna mchezaji wamemweka jukwani pale leo, tumemtumia salamu, sisi tunafunga bila striker.
Azam haitumii striker, tukitumia striker tutaua watu si.
Alafu sisi hatuna njaa.
Yule Dube.
Mimi sijui majina yao.
Hatutumii striker.
Umjui kabisa?
Nasema tena sijui majina yake. Tumefunga bila striker.
Huyo striker.
Faisal Salum.
Fei toto.
Nakosea, anaitwa Tanzania Financial.
Ngoja nikwambie, huyu hapa. Ni huyu hapa. Ni Zanzibar.
Ngoja kwanza, hebu ongea nao, ongea nao.
Huyu hapa Faisal bwana.
Anaitwa Tanzania?
Tanzania Financial.
Nataka kuangalia pale kwenye kamera sasa.
Tanzania Financial.
Ndo nani huyo?
Tanzania Financial. Yeye ni kiungo lakini anafanya kazi ya striker wote.
Luka Fei Modric Toto. Ni Modric mtupu yule.
Umeelewa vizuri hapo?
Rudia kwanza ile anaitwa Tanzania.
Umeelewa vizuri hapo? Tanzania Financial, sio Zanzibar Financial. Zanzibar Financial alikuwa huko, si huko. Wapi kwenye vyula vyula wengi huko. Sisi hatukai kwenye vyula.
Anaitwa Tanzania Financial.
Tajiri siku zote hawezi kama kwenye vyula.
Fei toto huyo. Anapiga kama nani huyo?
Tanzania Financial. Uliza, kaweka nywi kimya. Ule uwanja leo kulizima kuja ngoma 20, lakini ngoma hii
Zimezima zote.
Kabisa.
nimebaki ngoma hii moja tu
Zimebaki za Azam.
Mdaka mshale vipi?
inapigwa pale. Wewe unavyoona mshale kwa nani? Kwanza yule mtu wa kwanza aliyofunga goli wa kwanza unamjua nani yule?
Ndio tuambie sasa, tuambie.
Sila sio mtu mzuri.
Ni Di Maria yule mtupu.
Kwanza mechi ya kwanza ile, mechi ya kwanza alipokea papa kafunguza watu watatu, akanyoosha. Kila akiangalia kipa anaona mambo maji marefu. Umeelewa vizuri?
Kabisa.
Ndio maana leo hiyo pigo kutoka kasogea akajisibu tu.
Wanasema leo Aucho hakuwepo, ndio maana amepata mteremko.
Bwana Yanga unajua tumemsikia.
Nasema hivi tena. Sasa akisema Pacome hajaanza.
Pacome na Aucho sawa kuwepo? Alianza simu kama nani?
Nani kama nani? Wamechezea ngapi?
Kuumia mchezaji si kawaida.
Sio wametoka watu wangapi pale? Watu wametoka watu wangapi? Hujaona watu wawili? Ile Sila amefanya nini? Mpaka sasa hivi Azam tumemsajili wa Colombia amekuja wawili. Umeona yule Mkolombia? Kwanza niache. Umemwona yule Mkolombia yule? Yule Mkolombia sio mtu mzuri. Kamuulize Kim mpaka sasa hivi anaenda kumuota.
Yule mzungu.
Yule Mkolombia.
Mna balaa.
Mama kila kile tena shanga mtu kapewa kanyanyua mpira kaondoka. Kila kanyanyua mpira anaondoka.
Kafanyaje?
Msanga sio mtu mzuri yule. Akachukua hivi kafinya kaondoka. Anageuka nani huyu? Kika kimbia namba 10 leo kacheza namba 8 kule.
Vipi mkirudiana?
Kakimbia mtu.
Sasa hivi kwa nini mliwahamisha kutoka kule Chamazi mkawaleta huku?
Baba, nisikie ngombe kitu kimoja. Siku zote mpira mipango. Alafu mpira usikalili. Heshima, heshima. Hao walikuwa na dharau sana. Tunakukaribisha uwanjani kwetu, tunaongea sana, kelele nyingi. Mwisho siku unakuja kutuharibia. Hivyo ni kule swali. Katikati ya msimu unaweza kusajili?
Ndio tuambie sasa.
Washatuharibia, washatetea maneno akajua kama wanatuvuruga ili watuwini. Hata sisi kumbe zako tuna akili kuliko wao. Baba bado siku tano tu akasikia bwana Kigoma linapigwa taifa pale pale kwenu, hatuchezi kwetu, kwenu pale. Si mechi yetu.
Sasa kwa nini mliwahamisha?
Tunataka uwanja mkubwa, tunataka uwanja mkubwa, tunasema uwanja mkubwa anacheza mpira vizuri.
Wamezoea pale.
Sasa huu mdogo ongeza visingizio.
Kule wangekuwa na visingizio sasa hivi hapa, angesema uwanja mdogo nini, lakini sasa hivi visingizio hamna.
Twende ule ule uwanja mkubwa. Kwani nikuulize swali, wao wana timu? Si timu zao viwanja vyao ndio hivyo vya baba na mama. Tumerudisha kwenye kiwanja chao cha baba na mama.
Wanajenga pale Jangwani.
Toka mwaka gani umesikia? Bana mpaka kesho kuna vifusi pale. Mpaka kesho kila siku anaongeza vifusi. Alianza Talimba. Kaeka vifusi, akaja sio Manji, kaeka vifusi.
Wewe alianza, wewe ulikuwa na miaka mingapi wakati anaanza kusema?
Nani wewe Talimba? Baba
Yaani wakati anasema kujenga uwanja.
mimi naanza kuwasikia. Sijui na miaka 12 sijui. Mpaka leo pale Jangwani papo hivyo hivyo. Zamani kama nakumbuka vizuri, zamani palikuwa
Lakini sasa hizi yuko busy.
watoto wadogo wanacheza cheza pale. Wakaja wakavunja kulingana na maji, maana likimwagika tu pale anajaa. Oh, tutajenga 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 mpaka kesho. Hivi nikuulize tu swali. Ushai kumuona kifaranga ya kuku amenyonyeshwa na mamake?
Ndio tuambie sasa wewe.
Kila siku mama anamwambia nitakunyonyesha kesho, anamkumbatia. Nitakunyonyesha kesho, anamkumbatia. Ndio wale pale. Bwana kila siku najengea uwanja. Ndio. Wakishinda wajana anacheka kimya. Anatoka huyu anakuja huyu. Ndugu yangu anataka kukuambia kuna kama swali kumuuliza.
Hebu ongea na kamera, ongea na kamera kule, angalia kule.
Eh bwana, leo Yanga tuchowafanya, Yanga leo tuchowafanya, kwanza tumewachezea pira iliza asili. Eh bwana, utamu uliwazidia tukawapa uhai maji, nguvu zikawaishia tukawapa zamu weneji, arafu kilichofuatia tumewafanya mauaji.
Matajiri hao. Asante. Ndio. Ndio.
Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani.
Piga kwaju, piga kwaju kwanza, pigeni kwaju kwanza.
Jamani.
Oh.
Ah!
Piga ukwaju kwanza, piga ukwaju.
Mambo ya moyo.
Piga ukwaju kwanza.
Mambo ya moyo.
Tumewampa cha uchungu kimoja nyie kitamu, yani walipata tabu, tumewafundisha nidhamu.
Bwana.
Huyu Fei alikuwa na hamu, Yanga wakawaka mabubu.
Asante.
Sasa bwana, mashairi yametoka wapi haya tena?
Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani.
Jamani.
Ukikutana na Azamu yani kazi unayo, pira iliza tamtam, sisi mwendo wa mabao, fundi Bangala mtaalamu, Feitoto baba lao. Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani.
Sawa bwana, sawa sawa sasa.
Luka Fei Modi Toto ni Zanzibar finest, analijua boli, mtaalamu wa mipasi anapiga fuangali, tena ana wasiwasi mpira una mti.
Mashairi yanaisha sasa. Bwana sawa, tumefurahi sana.
Eh bwana, mashairi hayawezi kuisha mpaka sauti leo imenikauka kwa kushangilia huko.
Sawa bwana, njoo bwana tumalize bwana. Mchezaji bora wako nani?
Kwa mechi ya leo. Mchezaji wangu bora wa mechi ya leo. Yule beki Mkolombia.
Katisha.
Vibaya sana.
Sawa. Safari njema.
Nakupa tena hiyo. Kafanya takwimu zako, umeona, unajua mpira magoli. Fei kafunga. Lakini nimekwambia nani? Mkolombia. Kuna mtu anaitwa Junior. Tanzania hii mimi nakwambia Mwavele Coast huyu mmoja. Wewe ni mwandishi, kazi yako. Kaangalie fact. Ana magoli mangapi? Ana assist ngapi? Umeelewa?
Sawa.
Mwavele Coast huyu Kipre Junior, lakini timu aliyokuwepo kwa sababu sio timu ya waandishi. Umeelewa? Watu wamuongei, ndio maana kazi kamaliza. Lakini ukiniambia leo man the match, nitakwambia Mkolombia kwa sababu kazi aliyoifanya ni chafu. Alifunga pale yule mtoto yule aliyovizia vile kapenya upande kadokoa yule alitia hasira. Baada ya pale alikuwa anamwambia unamwona huyo atembei hapo, hawa niachie mimi. Basi kila kiguza mara kabadilishwa striker pale. Kabadilishwa striker, amemchukua yule Mzambia nao akamuingiza pale. Lakini kila kifurukuta kaenda kucheza bavuni.
Sawa, safari njema.
Eh bwana, asante.
Poa.
Eh bwana.